Asante, naitwa Ben Ngugi ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Korogwe mjini CPA Charles Mwando Njama. Tumeweza kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu zote mbili ambazo zimeingia fainali ya Njama Cup. Tumekabidhi vifaa kuanzia jezi, lakini pia bukta, tumeweza kukabidhi pia na soksi kwa timu za Masuguru FC, lakini pia na timu ya Darajani Wengere United. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Charles Njama kwa jambo hili ambalo ameweza pia kulikamilisha kwa timu zetu hizi, lakini tunachokielewa na kukitamani kikubwa na kutaka jamii ielewe ni kwamba jimbo la Korogwe chini ya uongozi wa Mheshimiwa Charles Mwando Njama, moja ya ilani yake ambayo alikuwa anaipigania sana ni kuhakikisha kwamba Korogwe inainuka pia kimichezo. Sasa tunapoona hadi kama hizi zinaanza kutimizwa, kwa kweli ni jambo ambalo ni la kumshukuru sana, lakini pia na la kuendelea kutia moyo. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na fainali nzuri, na tuwaombe tu wana Korogwe kwa ujumla na sehemu zake za karibu wote wajitokeze. Mechi itaanza saa 9. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni waziri mwenye dhamana ya michezo, lakini pia tutakuwa na wageni wengine mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwa niaba ya mbunge ninawakaribisha katika uwanja huu wa chuo cha ualimu Korogwe. Karibuni kwa fainali nzuri ambayo itakuwa na vijana ambao kimsingi wameweza kuwa na mafunzo mazuri ya mpira na tutakuwa na burudani nzuri. Asante.
Kwa majina naitwa Isa Shabani Achimwene, ni team manager wa Wengera Darajani. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, pili tumshukuru mdhamini wa ligi Mheshimiwa mbunge. Tumepokea vifaa, ni moja ya kututia morali na hamasa kubwa kwamba tunaelekea kwenye fainali ambayo sasa wakati umewadia kwenda kupambana. Tumesaidiwa, tunashukuru Mungu, tumepokea jezi, tumepokea na seti ya soksi. Alhamdulillah, Mungu akijalia uzima, kesho tunaenda kupambana na kuonyesha fainali iliyo bora. Yaani kilichofanyika kwa mheshimiwa kutupa hii morali yake ni sawa sawa, sasa tumuongezewa risasi. Sisi tulikuwa na bunduki zenye bullet kwenye bullet kidogo, lakini sasa hivi jezi imekuja kutia kama risasi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumekamilika, yaani umeshapata vifaa.
Mimi naitwa Emmanuel Simoni, ni meneja msaidizi wa timu ya Masuguru. Kwanza kabisa tumefurahi, ni jambo ambalo linaleta morali, lakini pia zitakuwa kuanzia chini, kuanzia soksi na jezi za juu. Kwa hiyo kwa jambo lilivyotendeka manake linasababisha pendeze. Kwa hiyo tumefurahi, lakini pia tunaomba pia watu wadau wengine wakiwa wanafanya mambo kama haya wazingatie ambalo limefanyika leo. Kifupi kwanza sisi morali yetu iko toka hata hili jambo la kukabidhiwa jezi halijatokea. Sisi tuna morali ile ile. Na kwa jambo lililotokea leo maana yake morali yetu imekuwa maradufu. Na sasa hivi kule nyumbani kule kuna watu wana Kigoma wameshakiandaa. Maana yake ni jambo tu la